Na chairman wetu Elder Kigomo wakiwa na wakuu wengine ambao kama vile evangelist amenotice wamechoka, na si tafadhali hawa jamaa. Kuna mahali tumeingia kwa hoteli, na wacha niseme tu, sijui nani aliitisha chakula akiwa wa kwanza. Within the first few minutes hiyo chakula yake aliitisha akiwa wa kwanza ilikuwa imeisha. Na nafikiri ni elder, kwa sababu we didn't have even time to eat. So all of you, all protocols observed, I can see we have our leaders, representatives from the office of the president. Naona Mheshimiwa Dennis Itumbi hapa, ninamwona Mheshimiwa Murigo, kubali nikuita tu hiyo. Na we have been receiving leaders. Yesterday we had CS Moses Kuria. Today we had Betty Esawa ambaye alileta ile matoleo ya rais na ya deputy president. We have received a lot of support and we will recognize them as we continue. Our artists, I'm getting there. Our artists, both secular and gospel, urban and uptown and Kikuyu artists, asante for being here. Our media personalities from all radio stations and TV stations, tukiongozwa na our sister Bito, thank you for being here. I know Betty was your friend and a sister. Our content creators nowadays tunawaita hivyo, wale ambao wanafanya comedy, wale wanarekodi this content, asanteni kwa kupeperusha ujumbe ulio sawa. Na pia wale pia wamekatakata ujumbe zetu, wakakatakata mahali wanataka, kwa sababu kuna wanatafuta tu mahali fulani amesema, anakata hapo, anaisambaza, tunatukanwa tukutukanwa tukutuku kama kuitwa kama tunatukanwa tukutuku. Benzi unaelewa hiyo? Kuna wale tu specifically wanakata mahali wanatutukanisha, pia hao tunawabarikisha, na wale wanaotutukana tukutuku mbarikiwe pia, kwa sababu pia nanyi siku yenu itafika, itafika. Kifo hakina mwenyewe, magonjwa hayana mwenyewe, yanaweza fika kwenu na utalia bila mtu akukuita. So be responsible in what you do. We are mature people. All right? Other groups ambazo zimekuja, asanteni. Investors wetu, wafanyabiashara ambao walipenda Betty na wanapenda wasanii, Mungu awabariki. Viongozi nimetaja, Mungu awabariki. Niko na madaktari ambao walitusaidia sana from external, I mean, private doctors. I see Dr. Derito. Ah, good. Asante sana. Nitakupa nafasi. Huyu ndiye atatufundisha tujue acute myeloid leukemia ni nini na tuelezewe bila kuogopa. Si ni sawa sawa? Kwa sababu kansa iko na sisi, lazima tufanye nini? Tusome. Hapa chini niko na jamaa rafiki yetu hakuweza kupanda kwa sababu ya hiyo. Ni rafiki yetu na Regina na Ben, anaitwa Mike Makarina na ako hapa chini. Able differently. Kwa nimejaribu kutafuta jina nikaona nitasema ambayo sio. Na Makarina anaweza lileta juu. Able differently ako hapa chini anatusikiza na ametupatia mchango wake wa 20,000. Tumpigie makofi mazuri. If you allow me, I'll announce other things later, but kwa hii kamati tuko na coordinator wetu ambaye ni pastor elect. Ako kwa majaribu, tuone kama ataweza kuwa mchungaji ama arudi kwa usanii ama arudi kwa siasa, lakini siasa alikataa kabisa, akae kwa usanii na kwa pastor. Tunampenda sana. He is our coordinator and we agreed as a committee all information about what we are doing will be shared by our chairman. Sababu huko nje kuna watu wana share zile vitu wanataka. Sasa tukakubaliana all information direction given by chairman. Allow me now to invite mpendwa ithe wa Daisy ũrĩa warĩ mwene kĩ.
Na no yake very thayũ. Karibu sana, karibu sana mpendwa.
Ndiarĩ mwene kĩrĩma no gĩakwa. Geithia mũndũ high five ũmwĩre no kĩa mpendo. Bwana asifiwe sana. Mimi niko na furaha siku ya leo, wakati nawaangalia hivi nawaona vile mmekuja kwa wingi, mimi nitasema tu Mungu awabariki kwa sababu mmekuwa wa maana kutushikilia na kusimama na sisi. Tumeenda siku ya tatu hapa na kila siku tunazidi kujaa na kila siku tunazidi kupata support ambao tunahitaji. Mmesikia Sir James amenena vile government imetusaidia, na pia leo najua pia tutaendelea kupata misaada kutoka kwa njia zingine tofauti. Kama siku ya leo kuna jambo imetoka kwa Office of former President Uhuru Kenyatta, lakini tumekubaliana na Muthoni wa Kiruba ndiye atakuja kuitangaza. Kwa hivyo kila mtu ametusaidia kwa njia yake, na mimi kama vile nilisema jana, mimi niko na kazi rahisi sana nikisimama hapa. Ni kwa sababu ya nini? Kuna mambo mengi ambayo especially ile inahusikana na kisiasa niliondokea. Sitaki mkikaa mnaniweka kwa kagunia na mimi mkikaa mnaniambia sina mlima yangu ile iko tu ni ya ugali. Nikaona mpendwa vile unaenda ukizidi na no urakũra mũthee thiĩ ũkĩhũgaga maũndũ mamwe, onawe ũgĩkũra wĩhũgage maũndũ mamwe. Geithia mũndũ high five ũmwĩre wĩhũgage maũndũ mamwe. Ndio maana kwa sababu naona watu wa maeneo tofauti ya serikali wako hapa, na wale sasa wa upande ule mwingine wako pale. Ndikwenda kũhũrwo mbara ĩho ndĩronire arumi ngarũiya ira. Mwana ũcio nĩ mũhũre. Tagũkĩra ũcio ngũmwĩre he, na mwana ũcio nĩ mũrumie. Evangelist Wangũnjiri ameongea vile atĩ nginya araiguĩte tarĩ thia kameme na kĩondo. Ndaririkana ndaiga atĩrĩrĩ, aria ũguo ĩ, mwana witũ Ngaruiya ndiramuona haha, kahũrirwo athiĩ kũ? Kũngĩoneka mũndũ wĩ hakuhĩ ahũrĩre Ngaruiya thimũ tũmenye kana mwana ũcio ekuo. No, oi, mwana witũ wĩthunĩire hau, wĩthunĩire hau baba witũ. Mwana ũyũ nĩ mũrumie. Rĩu no nĩ Ngai no ekũmũteithia. Oya guoko na igũrũ mwĩre Ngai no Ngai waku no egũka na agũteithie. Rĩu Wangũnjiri na inyuĩ Ngai nĩekũmũ rĩrĩa ũkũhunjia ngũririkanaga rwĩmbo rwa dance, rwa dance rũinagwo atĩrĩrĩ, he rũgano njogoyoragia ũgakĩarĩ wũi ndũrũme wĩ njũkĩ, ageni moka moendire ngũkũ, rĩu ũranyenjera njuĩrĩ, nawe ũranjambia ũrathũkĩria rĩtwa nĩ gũthiĩ, niĩ wandĩicĩ nguga no Ngai woma. Oerai Wangũnjiri guoko mũmwĩre no Ngai woma. Mũgithi nĩ mũkũhotherwo na Ngai nĩ egũka. Andũ me wĩra, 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 andũ me wĩra. Wĩra wa Ngai nĩ wĩra. Amen. Rĩu ndikwenda kwaria mũno, kama vile Sir James amesema, information zote zitakuwa zinatoka kwa hapa kwa ofisi, na tunashukuru sana kwa maana content creators tangu jana wamekubali twende kwa njia moja, messages zote zikuwe zinatoka hapa, na mkiangalia leo hakukuwa na issues mingi, kwa sababu information nyingi zilitoka hapa zikaenda kwa Wakeruba, Wakeruba naye akapeperusha, zikachukuliwa sasa zikiwa official, na tukakuwa hatukuwa na mashinda mingi.
Shukuru sana. Chairman, kabla nikuite, unajua tumekusanya watu wengi sana na tulisema hapa ndipo itakuwa kama center ya kila kitu. Kwa hivyo kuna wale watu ambao wanakuanga na Betty sana wa huko uptown, na kuna mmoja wa kiongozi na msanii all the way from Tanzania, Obedi Gosu. So ningekuja tu, ukuje tu hapa, kuja hapa Abedi. Na alikuja hapa sasa akawa ameshikilia Kenya vizuri mpaka akachaguliwa kwa CMO. So nikikosa asimame, kwa sababu tuko na wasanii wengi ambao hawaelewi hii lugha yetu, hawarepresent, wasikie na waona wengi wengi wengi, akina Lady B, akina nani, na waona watasikia man, yani huku tabua uwepo wetu, wacha tu asalimiane kwa niaba ya wao.
Muriega urigarigi itakuwa Abedi Ngosso ni mwonoku nachezeka nyimbo za gospel kama producer, na jameni, ninashukuru kuwa hapa, tunaomboleza pamoja na Betty kwenye ile album ya 11 Hour tulifanya na kakaangu anaitwa John Nyika. So she was my friend. So hata mimi nilipiga sana, pamoja na kwamba pia kwetu Tanzania tunaomboleza, lakini basi tu Mungu atatutia moyo. Mungu awabariki sana, asanteni. Thank you, Ben.
Asante sana. Si mnaona mpaka East Africa na Africa nzima iko represented here. Kairitu gaka ni mwene kairitu kega, si mnajua hivyo, na ni kamrembo, na kila wakati hata kakichapo mimi huwa nasimama na umrembo, kwa sababu watu wengi tukiambiwa tufanye vile Waruinũ hufanya, nasimama nako audio Kiswahili, nasimama nako. Na Waruinũ ukimkaribia ukose kuanguka, ujue umekaa kwa kiti vizuri, kwa sababu anaweza anguka akuangukie ama wewe uanguke. Na jana walikaribiana na Martin, Martin akaanguka. Mimi naona kama ataenda pale kwa CS Itumbi na kona Hoyt aanguke, lakini bado nitamtuma kwako CS. Kwa hivyo huyu anazungukanga hivi, anachukua head count 1000, 2000, 200, tunaiweka tu kwa mambo ya hall na kuirani, lakini kwa sababu tuko na viongozi ataendelea. Juzi tukalipiwa na Linto 10,000, jana tukalipiwa na Regina 10,000, lakini hakukosa kuendelea. Kwa hivyo kunaweza tokea tu kiongozi mmoja aseme ya leo ni mimi 10,000 nimetoa, lakini Baby Top amelipa tayari. Oh, Dennis Tubi amelipa, lakini vile nimekutaja si hata na wewe na wewe ya kesho. Sawa, anza kazi yako na uchunge usianguke ama uangushe mtu. God bless you. Kwa hivyo wacha tupate chairman, na wacheni niwaambie mtaratara. Chairman akimaliza haendangi sana. Nitarudisha saa James hapa atujulishe hawa viongozi, naye aite Karangu, ugai Karangu, Karangu haha, na yeye anajuanga mambo ya kucheza na sisi, tunatoa pesa. Karangu akuja cheza na sisi tutoe pesa. Kwa hivyo kwa makofi, wapi makofi ya chairman Elder Kigomo? Hiyo sio makofi ya chairman. Wapi makofi ya chairman jameni? Asante sana. Mimi sitarudi hapa tena. Thank you very much, chairman.
Let's do a better clap for our coordinator Ben, ambaye tumekuwa na yeye na mara nyingi nimekuwa nikimwambia anaposimama hapa yale anaweza sema yote, lakini amekuwa akikataa. Najua hata amekuja amechelewa hivi ili niitwe wa kwanza.
Lakini yote ni yetu. Kwa wale ambao wamekuja, viongozi wa kanisa tukiongozwa na maaskofu, tukiongozwa na Askofu Jane, rafiki yangu, mama yetu, mchungaji wa siku ya leo, Lucy Evangelist wa Ngunjiri, viongozi wote ambao wako hapa, wa serikali na viongozi mbalimbali, na wale ambao ni viongozi wa media tukiongozwa na rafiki yetu sana Baby Top, na wote ambao wamekuwa hapa. Kama ni siku yako ya kwanza, tumekuwa hapa kutoka siku ya Jumanne, that is on Tuesday, kwa sababu ya rafiki yetu sana ambaye ametuacha na alituacha. Betty Bayo alikuwa ni rafiki ya watu wote, ya wasanii. Alikuwa ni msanii wa Kiswahili, wa Kikuyu, alikuwa ni mwinjilisti, alikuwa ni mfanyi biashara, na alikuwa mama wa watoto, na alikuwa kipenzi cha watu wengi. Lakini tunapokuja hapa na wakati tulianza hii safari, sana sana ukiona watu wamelia machozi mengi sana. Na mwimbaji mmoja akaimba akasema, siri ya machozi haya ni wewe wajua, siri ya machozi haya ni wewe wajua. Kila mtu anajua kwa nini analia. Rafiki wote wanajua ni kwa nini wanalia. Tulipokutana siku ya Jumapili, Jumanne, na tukakubaliana ya kwamba tutaanza kufikiria vile ambavyo safari ya Betty Bayo itaanza. Kamati ambayo mnaona hapa iliundwa na tukaketi siku ya kwanza na tukapanga mipango ambayo ni ya kufana, kwa sababu tulisema ya kwamba Betty Bayo yeye mwenyewe is a blood, na tukasema ya kwamba ni lazima tuhakikishe ya kwamba tunapopumzisha Betty ni lazima sisi na sisi tujitolee kuhakikisha kwamba we have celebrated Betty well. Siku ya Jumatano na leo tumebakisha siku kama sita na ili siku yake ya mwisho ifike. Nataka kutangaza matangazo ambayo ni matatu, kwa sababu hiyo sio kazi yangu, ile ambayo ingine itafanywa na Ben na ile ingine itafanywa na Sir James. Jambo la kwanza ni kwamba tulisema ya kwamba tutakuwa na mikutano ambayo itakuwa inaandamana sawa sawa. Mkutano ya kwanza tutakuwa tunakutana hapa, the main committee of all these, na ndio naona viongozi wetu viongozwa Mheshimiwa Dennis na wengine tuko hapa, na tukasema ya kwamba kwa sababu hapa tutakuwa mafans wote, waimbaji wote na serikali na watu wote ambao ni marafiki wa Betty kule nyumbani, kwa sababu naye bwana ya Betty na yeye ako pale, lazima tutakuwa tunakutana pale nyumbani Kiambu Eden Field. Tukitoka hapo tukasema ya kwamba tutakuwa tunakutana pale Jio, mahali ambapo Bishop au Prophet Kanyari na yeye ana marafiki na ana watu yake huku. Kwa hivyo kutoka Kayole kwenda pande hiyo yote mmoja kwenda pande hiyo yote mpaka Jiro, kuna watu wanakutana hapo. Na tukasema hawa watu wote, kila mtu ambaye anataka kutoa mchango anapeleka kule. Tumekuwa tukikutana kila wakati. Hawa watu unawaona hapa, kama kuna mtu amelala masaa ambayo imezidi masaa 2, sijui na nani. Na hata saa hii unaona tukiingia saa hii, tulianza mikutano saa 3 asubuhi, tumemaliza mikutano saa hii, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo watu wanaona ikiendelea, lakini hiyo mambo yote unaona kuunganisha na kukaa pamoja ni kwa sababu ya kuwa na wakati mzuri. Basi tumekubaliana ya kwamba tutakuwa na memorial ambayo sisi tutafanya siku ya Jumaa. Mkipiga makelele wakati naongea ni vibaya. Tukasema ya kwamba siku ile ambayo itakuwa ni ya mwisho ya kucelebrate dada yetu Ni siku ya Thursday next week, na familia sisi wote tukasema, wote tukakubaliana jana tutakuwa pale Kiambu, mahali ambapo kunaitwa Mugumo Estate. Hiyo ndio safari ya mwisho dada yetu itaishia, lakini service ambayo tutakuwa nayo, kwa sababu ya vile we are expecting watu wengi sana, if not 3000, 4000 au 5000. Tumekuwa tukitafuta kiwanja ambayo itaweza ku accommodate all of us, na kama vile ambavyo mlisikia Wakiruba akitangaza, tulikubaliana tutakuwa pale Ndumberi, kwa sababu Ndumberi ni karibu na mahali ambapo tutaenda. Kwa hivyo sisi sote Thursday tutaandamana na tutaenda kule Ndumberi. Kadri na hayo, tutakuwa na memorial ambayo itafanyika siku ya Sunday coming katika kanisa ya CFF ambayo inaongozwa na Askofu Wanderi. Wamejipanga, wanatugoja. Nawasihi wote ambao ni rafiki na wanapenda Betty, tafadhali tukutane pale Kiambu kuanzia saa 9, sisi sote tukutane huku. We are also expecting a number of worshipers there. Kwa hivyo hata wewe usiwachwe na hiyo safari. Kadri na hayo, kuna mambo ambayo ningetaka kutangaza hapa ya kwamba familia ya pande zote mbili, pande ya Bishop Kanyari, pande ya kule nyumbani Edenfeld, tulikubaliana ya kwamba hii kamati ndiyo kamati ambayo is the main committee. Kama vile ambavyo mlisikia tukitangaziwa jana kuhusu michango ambayo tumepata leo, tumepata mchango ambao umetoka kwa Rais wa Jamhuri na tumepata ya 1 million na tumepata mchango mwingine wa 500,000 kutoka kwa makamu wa rais. Hiyo pesa imepeanwa kwa treasurer wetu hapo hapo tu. Mama wa kaunti ya Murang'a na yeye ametoa mchango wake wa 100,000. Nimesema hivyo kwa sababu by yesterday hatukuwa tumepata, lakini tumesipokea. Mheshimiwa Moses Kuria alikuwa hapa na akatoa mchango ya 500,000 na bado hiyo pesa imetumiwa treasurer. Nimesema hivyo kwa sababu gani? Leo nimepokea maujumbe mara tatu ya kwamba kuna watu wamefungua groups za WhatsApp huku na wawili walikuwa na baby wakisema ya kwamba kwa sababu ati yeye ni rafiki wa Betty, ati sasa anakusanya marafiki wake na ili wamchangie alete mchango. Tumeongea sana na ya mwisho tumeongea na bwana mchungaji Buru kwa sababu hata yeye alipata hiyo message moja, na tukasema ya kwamba hakuna treasurer mwingine ambaye tuko na yeye. Najua kuna mchungaji mmoja sitamtaja kwa sababu mimi sio mtu wa kupiganisha, ambaye na yeye ameandikia watu yake wa kanisa ya kwamba na akawapatia pesa ya kumtumia ili alete pesa. Tafadhali jameni, hatutaki kufanya biashara na Betty Bayo. Hatutaki kufanya anything ambayo itafanya Betty Bayo mahali popote alipo aone ya kwamba tunafanya biashara na yeye. Treasurer ambaye amechaguliwa ni huyu anaitwa Jane Amenya na ni mchungaji. Wewe kama uko na mambo ingine ya ile pesa ambayo mchango inatolewa kule nyumbani, hiyo ni mchango ya kule nyumbani, na kile ambacho wataona walete kwa kamati, kwa sababu si watu wanakula pande hiyo, waone wataleta hapa, wataleta hapa. Kule kwa mchungaji Victor, pesa yote ambayo inachanganywa huko, hiyo ni ya mzazi, na hiyo wakifanya mambo yao, ile nayo wanaleta hapa, ile yote inakuja hapa, na hatujakuwa na wasiwasi. Kwa hivyo wewe kama unasikia kuna mtu ambaye amefungua paybill na amefungua M-Pesa, ujue huyo, sitaki kusema ni mkora, lakini pesa inakuwa inaweza kosa kufika. Tuko na group za watu wengi ambao wamechanga pesa zao kulingana vile wamekuwa wakienda na mtu anaitwa Betty. Hizo group zote, tafadhali pesa zenu tuhakikishe ya kwamba zimekuja kwa treasurer, kwa sababu after memorial treasurer will post all the list ya groups wale wote wametoa.
So that kama jina yako hautaona hapo, ujue ya kwamba pesa yako labda haijafika. Sana sana wakati mzazi amekufa, kuna watu ambao wanasema tutapeleka pesa baada ya mazishi, lakini hapa ni mwenyewe ametuacha. Kwa hivyo hii pesa ambayo itapeanwa baada ya mazishi ni ile ambayo itabaki na treasurer baada ya kufanya mambo yote ipatiwe familia. Tunaelewana hapo? Kwa hivyo hakikisha ya kwamba nyinyi nyote mko na groups, pesa yenu lazima ingie kwa treasurer latest by Sunday. Bwana asifiwe. Tunaelewana? Na hawa watu wote wako hapa kwa sababu ya hayo. Ya mwisho, nataka kushukuru kwa sababu wakati nilikuwa hapa jana tulisema ya kwamba all content creators na wale ambao wanarusha kwa mitandao, we should respect Bayo. Na wakati huu nimekuwa nikifuata, sijaona mtu ambaye anatukana wengine kwa mitandao. Wacheni tuende namna hiyo hiyo, na ukisikia unataka kuongea vibaya, tafadhali jua ya kwamba Betty is watching you. Na hii tumpatie respect ya mwisho ambayo inakuja. Wale ambao wanataka kuongea maneno ambayo yanahusu anybody kwa hii group, na hata mtu akiongea hapa, hapana guza yale maneno ambayo umeona ya kwamba ameenda kombo alafu unairusha. It is very wrong. Mtu anaweza ongea akosee mahali, mtu anaweza ongea ajikute ya kwamba kuna kitu ameongea. Tafadhali wacheni tuache hayo so that we can have a decent celebration of our sister. Mimi siongeagi mengi, yote ilikuwa Ben Githae aongee. Nataka kumuita, tulisema kwamba he is the official communicator, lakini wananiambia kwamba mimi mwenyewe lazima nipeane brief, hakuna ingine, na tumeongea na yeye sana, kwa sababu huyu mzee hata ukimwona hajalala, hata yeye kila wakati saa 8 ya usiku ananipigia kuniuliza umefika nyumbani, tumefika wapi? Na tulisema tutalala tukifikisha Betty mahali ambapo sisi tulisema ndio safari ya mwisho. Kwa hivyo karibu sana, may God bless you so much and shalom shalom. Tumpigie makofi jameni huyu.
Haya, tupigie chairman makofi vizuri. Kwa mikutano zetu, kwa wale ni wageni, hatujazoea Kiswahili na hatujazoea kutoka toka. So hiyo kutoka toka tunaona kutoka toka kutoka toka, tumezoea kutulia. Ni Waruiru tunataka tu kuwe na movement ili kuwe na order. Ila muthoni wa Kiruba anjĩra no tũkũmaga huwa nakemeanga makosa so nimeona tu makosa. Kila mtu ati nataka kuongea anapitia mpaka kwa wakubwa, unapita hapo, hao wanapita hivyo, si wale tumezoeana sana, kwa sababu wale tumezoeana sana, kuna jicho wana jicho tu tunaangaliana, wanajua wataacha. Hata hawagojeangi ati niwakemee vile Muthoni anasema. Kwa hivyo ukiona unatoka tu mastailo hayaeleweki, hatujazoeana na mpendwa vizuri sana, tukizoeana utaacha. Thank you. Ona ũrĩa mwakira wega ndanjia kwaria na style wewe tutũrĩte ũguo na tũthiaga wega mũno, na mheshimiwa nĩwe tũtimũgũithagia. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda Sir James ukuje hapa.
Asante.
Hawa viongozi watusalimie.
Asante.
Na kikundi sitataka usahau, si unakijua? Basi makofi tena ya Sir James. Ukimaliza hivyo Karangu.